E bana, time yetu ndo hii hapa ambayo tunakuwa tunasanuana mastori yote ambayo yanakuwa yana trend kwenye mitandao ya kijamii. Tunakuwa tunazungumzia bana kama kawaida Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Hii ni Bona Story. Mimi naitwa Saleh Classic aka Mr Story, ambaye kila siku nabeba jukumu la kukuletea zile zote ambazo zinakuwa zina make headline. E bana, tokea tarehe 14 ya mwezi wa pili, Valentine Day, kumekuwa na sekeseke kubwa sana ambalo linamhusisha Dr. Mwaka na wake zake, sababu amewaonesha kwa mara ya kwanza jinsi ambavyo wanaishi, unajua. Lakini pia ameonyesha jinsi gani ambavyo wanapendana, sababu wamekuwa wanavaa sare, wanatembea wote, wanatoka out. Maneno mengi sana yalizuka kuhusiana na wake wa Dr. Mwaka pamoja na maisha yao na vitu kibao, lakini kupitia akaunti za Instagram mbalimbali za peji za udaku zimekuwa zikimtuhumu ama zikiwa zinamuongelea mke wa Dr. Mwaka, mke mdogo Queen, kwamba huyu bidada bwana aliwahi kuolewa ndoa ya Kikristo, lakini pia alihama ama alikimbia ndoa yake kwa mume wake wa kwanza ambaye alikuwa anaitwa Pius na kwenda kwa Dr. Mwaka na kufunga naye ndoa bila ya kupewa talaka. Lakini hayo pia aliyadhihirisha moja kati ya mawifi zake na Queen, ambapo kwa mara ya kwanza aliolewa, ambaye anafahamika kwa jina la Esther Dalali. Naye pia alituelezea kwamba Pius aliwahi kumuoa Queen na Queen alikuwa ni mke wa Pius, na alituhadisia kanisa ambalo alifunga ndoa, lakini pia baadhi ya picha za ndoa, I mean siku ya send off, lakini pia siku ya ndoa aliweza kutuachia, na sisi pia BonaTV tulifanya naye interview dada, tukaweza kukuwekea kila kitu kuhusiana na hiyo. So mchongo hapa upo kamili mzima kuhusiana na zile zote ambazo watu wamekuwa wanaziongelea kwamba Dr. Mwaka ameoa mke ambaye hajapewa talaka, Queen aliwahi kuolewa, sijui vitu vibao sana. Tulitaka tuisikie kwa upande wa Dr. Mwaka ama kwa Queen, je, wao wana majibu gani? Lakini bahati nzuri tumebahatika kumkamata Dr. Mwaka, naye anatuelezea kuhusiana na sakata zima hilo hapo. Je, Dr. Mwaka, ni kweli ulimuoa Queen akiwa kwenye ndoa ya Kikristo na alikuja kwako kumuoa bila talaka?
Ni kweli mke wangu nilimuoa miaka miwili baada ya kuwa alishatoka kwenye ndoa yake ya kwanza. Nisingependa kuizungumzia ile ndoa, lakini nilikuja kuijua baada ya kujua bana, mimi nakuoa, okay nioe, lakini niliolewa na niliondoka, nilifaiti divorce hii hapa. Kwa hiyo nikaona okay, kama ni hivyo then naweza kufunga ndoa na wewe. Lakini kwa bahati nzuri sikumconvince abadilishe dini.
Mm.
Maskini mwenyewe alipenda dini ya Kiislamu.
Mm.
Ukipenda uo, ukipenda boga unasema upende na ua lake.
Pende na ua lake ya.
Alinipenda na alipenda taratibu za kidini yetu, na nikafunga naye ndoa kwa mapenzi ya hali ya juu. Na ninachomshukuru Mungu ni kwamba amekuwa akinipenda mapenzi ambayo mpaka wakati mwingine najiuliza, hivi yule aliyekuwa naye mwanzoni aliyaona mapenzi aliyonayo huyu binti au hakuyaona?
Mm.
Maana mimi ninavyoyaona sitamani kumpoteza hata sekunde. Kwa hiyo najiuliza mwenzangu kule nini shida ilikuwa wapi?
Mm.
Lakini kwa bahati mbaya au nzuri ni kwamba kwenye ndoa yake ya kwanza alidumu kiasi cha miaka miwili. Mimi leo nina miaka tunakwenda 9, tunakwenda mwaka wa 10 sasa.
Okay.
Ninaye, bado nampenda sana, bado nashukuru Mungu ananipenda na ananionyesha mapenzi, na sikusudii wala siplani kumwacha.
Mm.
Kwa hiyo kama kuna mtu anadhani labda kwa kuzushazusha maneno nitamuacha, mimi siachi mke, tena si mke mzuri kama huyu na mwenye tabia njema kama huyu.
Mm. Mm.
Simuachi, yani simuachi.
Mm.
Nitaendelea kumtunza, nitaendelea kumpenda, nitaendelea kumfanya azidi kung'ara. Kwa hiyo wale watakaoendelea kumtamani hiyo kazi kwao, lakini mimi wajibu wangu nitautekeleza, na Mungu akipenda natamani nife nikiwa kwenye mikono yake, kama Mungu atatufikisha katika uzee.
E bana, basi bila shaka kiu yako ya kujiuliza maswali mengi ambayo unajiuliza kuhusiana na sakata hili hapa zima, bila shaka itakuwa yamekatika, sababu Dr. Mwaka ameweka wazi kuhusiana na vitu kaa hizo, kwa sababu anakwambia yeye wakati anaonana na Queen tayari alishaachika miaka miwili kwenye ndoa yake ya kwanza, lakini pia hakufahamu kwamba aliwahi kuolewa, bali alikuja kujua tu mara baada ya prosesi za ndoa yao hii kutaka kuoana, ndo alimwambia kwamba mimi nilishawahi kuolewa. Lakini pia alienda kwake na divorce, I mean talaka na taratibu zote za kuvunja ndoa ya kwanza. Lakini pia anakwambia sio kwamba yeye amemlazimisha kuingia kwenye Ukristo, Uislamu, bali alipenda mwenyewe kuingia kwenye Uislamu Na alislim, then baadaye mapenzi ya dhati yakafata ya kuweza kufunga ndoa. Mimi ndo mtu pekee ambaye nahakikisha kukuletea zile zote ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii na kukukata kiu yako ya kuweza kuyafahamu mengi ambayo yanatokea kwenye mitandao ya kijamii. Usiwaze kuhusu kwamba huna bando sijui ukakosa Instagram. Mimi nitakuwa nakuletea zote ambazo zinahusu sehemu zote hizo hapo. Bana, point ya msingi usisahau kulike, kusubscribe na kucomment ili uwe wa kwanza kupata more information zinazohusu burudani pamoja na sport. Mimi nitafute Instagram kwa jina moja tu kama Saleh Classic, lakini pia nyuma ya kamera yuko mwanangu The Wonder Kid.